Hey guys, karibuni tena katika YouTube channel yangu. Naitwa Mila. Kama huja subscribe, ka subscribe, kama huja like, ka like, comment pamoja na kushare. And leo tunaenda kuongelea kuhusiana na hii mada ambayo imekuwa ikipendekezwa sana na watu wengi kwenye WhatsApp yangu na Insta yangu mimi. Mada inasema kwa nini sipati ujauzito? Kama ushawahi jiuliza swali hili na ukahangaika bila kujua sababu, soma hizi sababu kwa makini upate kuelimika zaidi. Sababu kubwa ambazo zinaweza zikawa zinakupelekea wewe kutokupata ujauzito, ya kwanza ni maradhi. Kuna magonjwa mengi ya uzazi ambayo ukiwa nayo yanapelekea usipate ujauzito kama hautoyatibu mapema. Mfano, tatizo la kuziba kwa mirija ya uzazi, tatizo la uvimbe kwenye kizazi, uwiano mbaya wa homoni, hormone imbalance mwilini, PID, maambukizi katika via vya uzazi, kaswende, gonorea na maambukizi ya zinaa pamoja na UTI. Kubwa zaidi ambalo ni la kuzingatia ni PID, maambukizi katika via vya uzazi. Namba 2, kubadilika kwa hedhi. Kwa kawaida hedhi ni siku 24, 25 na 28 na wachache ni siku 31, lakini hedhi hii inadumu kwa siku 3 hadi 7 kiafya. Chini ya siku hizo au juu ya siku hizo sio salama sana. Kuvurugika kwa hedhi kunasababisha wanandoa wengi kushindwa kutambua ni zipi siku zao za joto au siku za hatari ili wazitumie kutafuta mtoto. Hapo ndio usababisho kushindwa kwa nini kupata ujauzito. Namba 3, dawa za kuzuia mimba. Kutokana na afya ya mtu na mfumo wake wa homoni, kuna baadhi ya wanawake mara baada ya nini ya kuacha kutumia dawa za kuzuia mimba, kila akijaribu kupata mimba hapati. Na kwa wengine hata hedhi hawapati kabisa. Inahitajika upate ushauri wa kina na mwenendo wa afya, ujue afya yako na aina ya dawa ulizozitumia, ujue madhara yake ni yapi. Kutoa mimba. Namba 4, utoaji wa mimba. Kama umewahi kutoa mimba moja au zaidi, kwa sasa ukiona upati tena ujauzito usishangae, ni matokeo ulichokifanya nyuma. Njia zinazotumika kutoa mimba zote sio salama, hupelekea kuharibu kwa kizazi au kutoka kabisa. Ni heri ukazaa mtoto akahudumiwe kwenye kituo cha kulelea yatima, sio kutoa mimba. Hiyo sio njia sahihi. Itakuletea matatizo baadaye au itakuletea majuto baadaye kushindwa kubeba mimba. Namba 5, umri. Kuna umri ukifika hedhi inakoma. Homoni zinazohusika na ukuaji wa mayai nazo zinaishiwa nguvu au zinashindwa kustimulate lile yai. Hapa kupata mimba itakuwa kazi. Umri mzuri wa kuzaa ni miaka 20 hadi 35. Chini ya hapo au juu ya hapo sio salama sana kwa afya yako na mtoto pia. Kuna wengine wanaweza akapata, mtu anaweza akawa na miaka 36, 37 kuendelea, mtu anapata mtoto, lakini inatokana na hormones. Hormones zake zikoje na za kwako. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana, hilo linatakiwa lizingatiwe. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Kwa wenye changamoto mbalimbali za uzazi, karibuni katika darasa la afya. Utakutana na mwalimu wa afya, afya ya uzazi kwa mwanaume na kwa mwanamke, ushauri, atakuelewesha na kukupa ushauri na kadhalika WhatsApp. Na pia atakupatia kama una changamoto, una magonjwa, una maradhi, atakupatia dawa. Wasiliana na mimi, namba zangu zipo hapo kwenye video na pia zipo kwenye video zilizopita. Angalia video zangu za nyuma utaona namba yangu, ili uwe wa kwanza kujiunga kwenye grupu la afya WhatsApp. Sina cha ziada, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Jamani, kommentini. Kufikia hapo sina la ziada. Bye bye.